Shwari kama kawa.
Kama kaa. Kwanza hongera na karibu Dar es Salaam bwana.
Dar es Salaam niseme tu Mungu asante. Nilikuwa mimi naota, nilikuwa sijui kama shaanza kubongonyoa.
Ah, usiogope, usiogope.
Nilikuwa sijui mimi kama Dar es Salaam nitakuja kufika. Sasa niko Dar es Salaam. Namshukuru Mungu kufika tu Dar es Salaam ilikuwa ni ndoto yangu.
Sasa hivi una enjoy.
Sasa hivi sio kuenjoy tu, nakula raha ndugu yangu.
Au sio? Sawa, mimi nataka nifahamu kwa ufupi tu kidogo. Namna ambavyo umekutana na Mama Chanja ilikuwaje? Kwa ufupi tu kidogo.
Namna ambayo nimekutana na Mama Chanja. Nahisi namna nzima ambayo nimekutana na Mama Chanja iko mtandaoni. Maana mimi na yeye tulikutania live.
Okay.
Tulikutania live vitu kama hivyo, mimi kwanza kwa shabiki yake. Yaani ile tu kupanda kwenye live yake mimi nilirukaruka majoka humo ndani nakwambia. Ni hatari. Yaani nilirukaruka majoka humo ndani. Sema Mama Chanja amenipandisha kwenye live yake.
Yeah.
Nilifurahi sana. Mungu sio Asmani, alifanya mambo yakawa mambo. Mpaka hii leo tumesimama, Mungu anajalia. Vitu kama hivyo mimi sikutarajia kama mimi naweza nikawepo hapa. Kwanza hivi mimi mic, mimi mama mic kama hivi mimi kusimamiwa na mic hivi.
Basi sikiliza mzee.
Mwenzio mimi kwa naona tu. Ila namshukuru huyu Mungu aliyeko hapo juu. Amefanya kitu kizuri sana jamani.
Na pengine Mama Chanja ni mtu wa aina gani?
Si ndio?
Naweza kumwelezea vipi Mama Chanja?
Mama Chanja. Kwanza watu kama Mama Chanja kwa sasa hivi hawapo. Niseme tu hivyo. Utamtoa wapi mtu kama Mama Chanja? Anakuchukua tu ana nini nini nini. Yaani kuna namna fulani tu huwezi kusema mtu kama Mama Chanja ni ngumu kwa sasa hivi kumpata. Unamtoa wapi? Au wewe yupo niete? Hayupo?
Sawa.
Kwa sababu sio kwamba vitu anavyonifanyia mtandaoni, sio kila kitu kizuri anachonifanyia lazima kiweke mtandaoni. Kuna vitu vingine ananifanyia sio mpaka aviweke mtandaoni. Kuna vitu vizuri vingi ananifanyia. Kwa hiyo Mama Chanja ni mtu ambaye ana upendo sana. Watu kama Mama Chanja hawapo. Washaisha. Lakini pia sio Mama Chanja tu, familia nzima ina upendo.
Sawa.
Sio rahisi kumpokea tu mtu wewe karibuni hivi. Familia tu ina upendo jamani.
Ndio. Sawa. Dar es Salaam ina vitu vingi.
Ina vitu vingi.
Ina vitu vingi.
Sio Dar es Salaam tu, watoto wazuri kwani huko vijijini hawapo?
Mandhari, watoto wazuri.
Kote wapo watoto wazuri. Huku waliko huko huku wengi si wametoka huko? Ndo wako huku.
Hakuna tofauti wa kule na huku.
Kule utofauti wa kule na huku ni mmoja tu. Kule ni kijijini, huku ni mjini. Maisha ya kule sio kama ya huku. Huku maisha ya huku ni chakali chakali, twende baba, 1 2 3 jumlisha gawanya hivyo.
Na kwa mfano mbali na Mama Chanja ni comedian gani ambaye unampenda na unamkubali mbali na Mama Chanja?
Comedian yoyote? Mimi hakuna mtu ambaye nimepigana naye, hakuna mtu ambaye nabifu naye. Mimi kwa kweli napenda kucheka. Yaani mimi kwenye kucheka, hapo penyewe jamaa. Mimi comedian gani mimi ambaye simpendi? Mimi kutana na comedian yoyote chapa twende mbele baba. Yaani mimi kitu chochote kuhusu comedy, nisukuma twende baba. Mimi si
Kwa nini unaogopa au unakuwa una react ukutana na utani wa kwamba umempa mwanamke mimba?
Mwanamke mimba lazima niogope. Sasa mimba mimi nampaje? Mimi sijai mambo na wanawake, mimi sio vitu vyangu.
Eh?
Hivi vitu vyangu nimepumua, nimekula, nimelala, imeisha hiyo.
Unasema kwamba
Nasema nini? Mimi simesahau nilichosema ndugu yangu.
wanawake
Wanawake sio vitu vyangu, yani mimi bado huko
bado mdogo.
nazingatia maisha yangu. Hicho sio udogo, nimeamua tu. Kwa nilipofika mimi sio mdogo.
Kwa ndio maana unaogopa.
Sitaki tu. Siogopi, sitaki.
Sasa upendi utani au maana wanakutania lakini wanaichukulia bana sio kweli
Na ni mimi na wanawake basi simo.
kabisa.
Mimi najali maisha yangu. Sasa watu wanajinyonga huko kisa mapenzi, mimi ya nini? Sioni ulazima, sioni umuhimu ya nini? Na bado sijafikia huo umri mimi.
Kitu gani unakimisi cha kule na huku especially kwenye vyakula? Matajiri wanapiga simu ndio wewe.
Hii ndio wife ya matokeo.
Na niko hapa hivi. Niko hapa nyuma hapa.
Mwambie unafanya interview.
Mwambie nafanya interview.
Mama Chanja.
Hebu mwambie.
Mama Chanja. Mama Chanja. Kijana tuko naye hapa tunafanya naye interview. Anakuja.
Ameniita dada ndugu yangu.
Dada amekuita. Sasa la mwisho hii ndio ambayo amekupa Mama Chanja. iPhone hii ndio ile.
Sio ndo hii, ndo hii.
Ndio ile alokupa. 10 na ngapi hiyo?
Na vipi, swali la mwisho.
Mimi sijui mambo ya 10 na ngapi, mimi hata siyajui.
Swali la mwisho.
Naam.
Na vipi kuhusiana na familia yako nyumbani, support ambayo unaitoa baada ya kufika huku? Vipi, kuna vitu pengine kimebadilika kwa namna moja ama nyingine? Na hivi sasa hivi umejipata, unatuma chochote kitu nyumbani?
Nyumbani unatuma maokoto.
Ah, Mnanichanganya. Sasa kwa nini situme kama maokoto yapo mimi na natumia. Maokoto yapo moja mbili tatu, hawezi kulala njaa wakati wewe hivyo.
Au sio? Basi sawa, wewe nenda dada na kuita.
Poa, haina noma brother. Maisha mema.